Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa baada ya Harmonize Konde Boy Mjeshi kuwa ameandika ujumbe wake mrefu kwelikweli kwenye akaunti yake ya Instagram, kwa kweli maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na huu ujumbe ambao Harmonize Konde Boy ameweza kuandika kwenda kwa RAYVANNY Vanny Boy, au sio? Nadhani ya ujumbe tumesha kuletea, so hatuna haja ya kurudia, so wacha tu twende moja kwa moja kwenye comments.
Ujumbe mrefu sana ya kurudia kweli.
Huyu hapa wa kwanza anasema kwamba tuliokuwa tunasubiria tamko la baba mkwe, naomba tujuane hapa. Huyu mwingine akasema kwamba tunajua unaumia sana maana amezima kiki yako. Kwa sasa kwamba umeshindwa kumpigia simu au mbona unaanza kutufahidisha sisi wana Instagram. Kuna wengine ambao wanasema hivyo kwamba Harmonize bwana angempigia simu RAYVANNY Vanny Boy
Yeah. Akamshauri kwa sababu mimi naamini namba yake anayo.
akamueleza.
Kwa sababu namba anayo, mimi naamini hivyo. Kwa hiyo wamekaa familia miaka yote hiyo afu namba akoswe. Kwa namba za kaa nayo angempigia simu, umezingua mwanangu. Ulichokifanya mwanangu sio ushikaji. Lakini kwa jumbe za ya Harmonize kwamba wataamini una picha ngapi za wanafunzi. Jumbe nzito sana.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, msamaha gani ambao Harmonize umemwombea hapo? Kwa sababu Harmonize amesema kwamba mwisho kabisa na kuombea msamaha RAYVANNY Vanny Boy serikali kusamehe kwa hili.
Na kuombea msamaha. Okay.
So hii hapa akasema kwamba msamaha gani unaomwombea hapo? Si ndio unamuitia kabisa serikali jamani? Maana hakuna aliyewaza haya mambo ya miaka 30 umeanzisha wewe.
Kwamba hicho kitendo chokifanya ni hukumu yake, ni kosa la jinai miaka 30.
Kwamba hayo ameyaleta Harmonize.
Na ni Harmonize.
Huyu mwingine anasema kwamba Instagram nao ni tamu kuliko demu wangu jamani. Kwa sababu kwamba achana na mabifu, kwamba achana na bifu zote za uongo na ukweli Tanzania. Lakini hii sasa ndo bifu niliyokuwa nahitaji mimi. Hapa sasa mziki kwamba hapa sasa mziki utanoga. Imagine tembo vizazi chui, simba yupo zake kando kama hajui vile kinachoendelea.
Of course sasa hivi kwa maneno, kwa ujumbe wa nani? Wa Harmonize.
Maanake tayari sasa hivi imeshaonekana kwamba yeye anachua zivi.
Sasa hivi yeye na chui mbali mbali, tembo na chui wapi na wapi, hawafikiki. Yani wote hakuna anayekaa kwenye zizi wote, kila mtu anakula kwake. Kwa hiyo manake ni bifu.
Sasa huyu baada ya kusema kwamba huyu baada ya kusema kwamba sasa hivi bwana hili bifu la tembo na chui, simba yeye yuko pembeni zake kama vile hajui kinachoendelea. Akasema kwamba ila hili sio bifu, kamwambia ukweli. Kajala akiwa na mwanasheria mzuri anasema kwamba tutaongea mengine hapa leo. Tunampigia makofi RAYVANNY kwa kuvujisha video akiwa na Paula. Japo ana miaka 18 lakini bado ni mwanafunzi. Yetu ni macho tu. Kwa sababu kwamba huyu angenyamaza kimya kama hajui kitu yani kinachofanyika. Anasema kwamba Simba yeye na kierere chake. Anasema kwamba katulia yani kama hajui nini ambacho kinaendelea Bongo.
Kakaa kimya.
Simba.
Yuko busy. Nimeona watu wanaposti Mondi yuko na watu, ule ana msafara wa watu, ule anaenda kwenye maofisi, ofisi yake. Unajua anakuambia siku ya Jumatatu ni siku ya kazi. Yuko ofisini, anaingia ofisini, yuko ofisini kwenye maisha yake ya kiofisi.
Huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, sio kwamba Simba hajui, Diamond Platnumz anajua kinachoendelea, ila kakivaa kiatu cha P-Funk Majani anaona jinsi ambavyo vinambana. Yeye kama baba ana kwamba anawaza siku yakimgeukia na yeye kwa kina Tiffah angefanyaje? Anasema haya mambo nyie yaacheni tu. Kwa maana yake Diamond anajua, lakini amevaa kiatu cha P-Funk kwamba mambo siku yakitokea kwa kina Tiffah itakuwaje?
Kama Mondi anamua cha P-Funk Majani. Lakini itakuwaje?
Mwingine anasema kwamba huwezi kufananisha mziki wa Harmonize na RAYVANNY bwana. Harmonize kamwacha mbali sana huyo dogo RAYVANNY. Yaani hata Diamond hapo afiki. Sema tu Diamond anakuwa bora kwenye video zake, lakini kwenye mashairi Harmonize kawacha mbali hao. Mwingine anasema kwamba hakuna kitu kama hicho, mashairi ya Harmonize ni zaidi ya Vanny Boy. Wewe hujui mziki brother. Harmonize alijitoa basi wakaanza kumfananisha na Diamond, ndo kinachomweka juu Harmonize. Lakini RAYVANNY kamzidi Harmonize sense brother. Anasema kuna tofauti kati ya sense na situation. Rethink your inner emotions. Yasa kwamba kwa sasa kwamba kwa hiyo Harmonize unachochea kesi sio?
Mtaalamu wa muziki.
Fanya mziki wako brother kaka.
Acha kujifanya mshauri wewe. Kwa sababu kwamba yani hatuwezi kumuelewa kwamba hatuwezi kuwaelewa wote, tunaona mnatafuta kiki tu. Wewe uko na mama yake na mapicha picha kibao. Huyo Vanny Boy ndo kaja na video za mabusubusu kibao. Kiufupi ukae tu kimya na wewe kwa sababu uko na mama yake. Huyu mwingine akaja akasema kwamba baba mkwe, mbona maboko yako ya 4G aise? Huyu mwingine akaja akasema kwamba baba umeshanyimwa so umepaniki, umekuja kutufungukia hapa mambo mazito. Sasa kwamba jamani, unafiki kabisa huu kama nauona. Kwa sababu kwamba nyoo hata kama ndo kaachia video picha linaanza mtoto wa shule havai kama Paula. Anavaa kwamba kama Paula anavyovaa. Serikali mliingilia hili pia. Mtoto wa shule usiku anaenda klabu, huyo mtoto wa shule anavaa nusu uchi. Anasema kwamba serikali itaonaje, kwamba itaonaje vipi kuhusu mtoto wa shule kushika hiyo simu, maana kajirekodi mwenyewe kabisa, video zinaonesha akiwa na akili zake timamu. Kwa hizo hoja ulizotoa hapo, wewe ni bogus. Hey.
Hatari sana. Kwa maana yake wanatupiana mpira kwa jinsi anavyoona kwamba mtoto wa shule anatakiwa avae akae hivi.
Kwa kila mmoja anajaribu kutoa lake la moyoni.
Mtoto wa shule anatakiwa akae hivi, yani awe na simu. Mtoto wa shule anatakiwa aishishije. Kwa kila mtu anakuja na la kwake.
Hapa anasema kwamba wakati anatembea naye ulimuona kama ni mwanafunzi akiwa anajirekodi nyimbo zako akiimba, mbona usemagi kwamba ni mwanafunzi kwenda? Umeelewa hiyo kwamba
Kwamba akiwa anajirekodi nyimbo za Harmonize.
mbona wanafunzi hawa wakiwa wanajirekodi nyimbo zako akiimba, lakini hilo sio kosa.
Sio kosa hilo. Kusikiza muziki sio kosa.
Mwingine sasa kwamba lakini ni sawa, maana hata wewe unatembea na mzee tutakushtaki pia. Tutamshtaki pia kwa kutuharibia mtoto wetu HARMONIZE. Mwingine sasa kwamba hebu muache bwana kumtaka okay, huyu ameandika matusi matusi kidogo. Huyu mwingine akasema kwamba jamani, anasemaje? Sema dogo umeporomoka sana kimziki. Yani umepata muhaho fulani hivi. Anasema kwamba yani umepata muhaho fulani hivi, cha habari kinasema hamuhahaha. Ana maana gani?
Baba Levo huyo mambo yake ya muhaho.
Anakuwa muhaho maana yake ni?
Sijajua ni nini, si kigumizi, si anakuwa
Kwamba anasema kwamba sema dogo umeporomoka sana kimziki, nao umepata muhaho fulani hivi, kichwa cha habari kinasema hamu hahaha
kama hamu ahaha.
au amo ahaha.
Ahaha.
Okay. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.